Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Leo kwa mara nyingine tena ameonekana kumposti Jamal Gaddafi ambaye ni meneja wake. Sasa hivi bwana, mambo yale ya skendo skendo kwamba oh, anatoka na Jamal Gaddafi anafanya nini, yasivyo ameshaisha.
Yameshaisha kabisa sasa hivi. Unajua zamani ndio kwa na watu wale wa Mbeya wanakuja na leo na story hii, leo ni Gaddafi kafanya hivi na Tanasha kafanya hivi, lakini sasa hivi ndio watu wanaenda kuelewa, wanaelewa taratibu taratibu, wanaelewa kwamba ni Tanasha na Jamal Gaddafi ni nani, ni watu kumbe tu wa kawaida sana, na mtu na yani mtu na mshikaji wake ambaye yani sio mtu na mshikaji wake sasa kwamba kimapenzi, hapana, ni yani ni one team one dream, watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja.
Jamal Gaddafi. Kweli.
Ya kwa sasa hivi issue za mapenzi hazipo tena.
Hazipo tena. Na kumbe watu bwana, watu ambao wanafuatilia sana watu, unakuta ukiwanyamazia unakuta wananyamaza wenyewe.
Yeah. Wao wenyewe wananyamaza.
Ya, lakini right kama Tanasha na Jamali wangekuwa wanazidi kukomaa kutaka kuaminisha watu kwamba wenyewe bwana hawako katika mahusiano ya kimapenzi, lakini ni kazi tu, ingekuwa ni ngumu sana.
Yeah, kweli.
Na story hii ingekuwa inazidi kutrend kile itwao leo. Sasa Tanasha bwana akaweza kumposti Jamal Gaddafi kama ambavyo tunajuaga ni washikaji, tunaona kila siku wako Mombasa, tunaona kila siku hapo Nairobi kwenye kazi tofauti tofauti, hata kwenye vituo tofauti tofauti vya watoto yatima ambako aga Tanasha anapeleka misaada na nini, tunaonaga yuko pamoja na Jamal Gaddafi.
Yeah. Wanatoa msaada ni.
So kuna hizi tuzo tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinazidi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vipengele tofauti tofauti. Sasa Jamal Gaddafi bwana ameweza kuibuka mshindi katika kipengele cha Most Stylish Media Personality 2020 in East Africa. Yaani kwamba moja kati ya mtangazaji ambaye ana muonekano mzuri kimavazi.
Yeah.
Kwamba Most Stylish Media Personality 2020 in East Africa.
Africa.
So hicho kipengele ndo Jamal Gaddafi ameweza kushinda. So ukiachana na swala zima la kumanage Tanasha, Jamal Gaddafi pia ni mtangazaji.
Yeah.
Na baada ya kuwa ameshinda sasa, au baada ya kuwa Jamal Gaddafi kaibuka mshindi kwenye hiki kipengele, Tanasha ikabidi amwandikie ujumbe mrefu kweli kweli ambao ni wa kumpa moyo, kumpongeza, vile vile kumsihi kwamba waendelee kuwa pamoja katika kazi tofauti tofauti ambazo tayari sasa hivi ameshaziandaa yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Yeah. Okay.
Tanasha ameanza kwanza kwa kumposti na kusema kwamba when one person in a team win, we are all win. Kwamba pale mtu mmoja kutoka kwenye timu anaposhinda kitu fulani basi wameshinda wote.
Kwenye timu yao basi wameshinda wote, timu nzima.
Ya, akasema kwamba congratulations for winning most stylish media personality 2020 East Africa, kwamba hongera sana kwa kuweza kuwini kuwa moja kati ya mtu ambaye unavaa mtangazaji ambaye unavaa vizuri hapa East Africa mwaka huu 2020. This one had to go to you. Thanks for being an amazing brother, friend, mentor and manager. Kwamba hiki kitu ilikuwa inastahili kabisa kupewa wewe, kwamba hii kitu ulipaswa kupewa wewe.
Okay. Ulipaswa kabisa. Yeah.
Akasema kwamba asante pia kwa kuwa brother au kaka ambaye ni wa kushangaza, friend wa kushangaza, pia manager wangu ambaye kwa kweli ni wa kipekee sana.
Okay.
Akasema kwamba not to mention the dope as journalist you are, can't wait to show the world what we have in the store for the remaining year. Kwamba sasa hivi inabidi sasa tuoneshe walimwengu kwamba ni nini ambacho tunacho kwenye store kwenye hiki kipindi cha huu mwaka kilichobaki.
Yeah. Kilichobaki.
Kama ambavyo tumetoka kuwasanua asubuhi kwamba Tanasha Donna Oketch anasema kipande cha mwaka kinachokuja basi ni cha kufurahisha sana.
Very excited.
Ya hiki kipande cha mwaka ambacho kimebaki kumaliza huu mwaka 2020 basi kitakuwa ni kipande fulani cha kufurahisha sana. Anasema kwamba the work we have been putting in behind closed doors isn't for nothing. Mwenyezi Mungu akujalie mengi zaidi. Akamtagi pale Jamal Gaddafi, Jamal Gaddafi.
Kwa manake kuna kazi ambayo walikuwa wanazifanya, walikuwa wanajifungia, wanapiga kazi.
Piga kazi tu.
Sio bure. Kwa manake yamezaa matunda, ndo kama akachukua tuzo. Kwa na yeye bado anakuambia kuna kazi zake ambazo kabla mwaka hujaisha, kuna kazi ambazo kaziandaa. Kwa utakuja kuwa mwaka wa maajabu sana kwa Tanasha.
Kweli.
Kwa tutegemee vitu vingine vikubwa zaidi, kwa sababu kama tumeona one team, anasema one team one dream, mmoja wapo kashinda tuzo hiyo. Alafu manake na yeye sasa anatamani sana apate tuzo kwa sababu yeye kazi yake si ni muziki.
Yeah.
Na project ambayo kishazifanya nyingi, soon zinaweza kaachiwa.
Kweli.
Ya, kwa hiyo tutegemee mambo mengi sasa.
Naona baada ya kuandika hivyo, na tukusanue tu kwamba hadi sasa hivi tunavyokusogezea huu ujumbe una dakika kama 10 tu. Hapo ndio ujue kwamba 2gether Online tuko chap chap.
Ya, hatuchelewi.
Yani sema tu, yani sijui tuseme nini ili wajue kwamba bwana sisi ni chuma cha moto.
Kwamba sisi Ya, yani huwa hatuchelewi. Taarifa inapoingia tu sisi tunakuwa nayo yani. Sio kwamba labda taarifa mnaweza mkaisa mbona wamechelewa 2gether labda hawajaipata, hapana. Taarifa tunakuwa nazo, lakini sasa kuna zingine ambazo tulikuwa tunafanyia utafiti kwanza. Je, hii tukipeleka inawezekana na usalama kweli? Au hii hapa tukipeleka tunaweza tukapigwa hata tukashangaa tunaitwa mahakamani. Kwa hiyo ndio hivyo huwa tunajaribu kwanza kuchunguza hii kama iko fresh. Kwa hiyo Tanasha bana ina dakika 10, sasa hivi inaenda 11.
Yeah, Choko anasema kwamba congratulations to Jamal Gaddafi. Tukajaribu pia kupita kwa Jamal Gaddafi hapa tukaweza kuona pia na yeye kitu gani ambacho kaposti. Naona hapa ameposti mwanaume anaweza kupoteza pesa.
Yeah, aliweka Insta story, eh?
Yeye aliweka Insta story ya.
Kama vile niliona iko Insta
Jamal Gaddafi hapa hivi anasema kwamba Visual Award ceremony showing Sunday.
Visual Award.
Alafu akamaliza pale akasema link to Facebook. Hapa alhamdulillah, naona ameweka anashukuru baada ya kuwa ameshinda.
Nashukuru hapo yani baada ya kwa
Naona ndio hii hapa hivi.
Yeah, okay.
Jamal Gaddafi. Alafu jamaa yuko anatembea hapa naona. Kwa jamaa kwa kweli ni furaha.
Yeah, kwake unajua ni watangazaji ni wengi sana mapresenter ni wengi sana.
Unaona? Ya, naona hapa hivi hii hapa ameposti anasema kwamba Chelsea wakose, kwamba Chelsea wakose na sisi tukose. Hii hapana bwana. Kama tunavyojua kwamba huyu ni shabiki wa Chelsea alafu
Shabiki wa Chelsea, afu Chelsea walifungwa na Arsenal.
walipigwa.
Ilikuwa finali walikuwa wamepigwa, sasa ndio maana ameandika hapa Chelsea wakose na sisi tukose. Kwa maana haiwezekani.
Akasema hapana, haiwezekani. Akasema kwamba anyway, thanks for the support 100% most stylish male media personality East Africa 2020.
Jamal Gaddafi.
Ya Jamal Gaddafi. Kwamba hapa ni East Africa Fashion Award.
Okay.
East Africa Fashion Award. Jamal Gaddafi kaweza kushinda.
Watanzania walikuwemo? Hivi kuna Watanzania waliokuwa wana kwenye hii category kwa sababu kama ni East Africa, Watanzania sijaona lakini au watakuwepo.
Hapa hivi. Hebu hapa kwenye Insta story nimeona kama kuna kitu hapa hivi nimeona hapa. Hapa kuna Deogratias sijui na nani yule. Naona wapo wa Tanzania sidhani kama walishiriki.
Watakuwepo. Kwa sababu kama ni East Africa, sasa kama ni East Africa basi na Tanzania wamo ya.
Mara yake wamo. Naona hapa akaandika hainaga kufeli, be inspired. Baada ya kuandika vile naona hata Liliomi wapi sasa jamani?
Yeah, okay.
Liliomi simuoni.
Liliomi hayupo.
Huyu hapa anaandika congratulations brother, congratulations bro, hainaga kufeli, congratulations Jamali. Jamal Gaddafi, hongera sana brother. Congratulations my brother as well as my proud as well as we all my proud of you. Kuna mwenye anasema kwamba congratulations, kuna mwenye anasema kwamba yeah congratulations, congratulations bro, congratulations brother, sijui nini. Kwa kweli hongera ni nyingi sana.
Sana sana.
Ya, hongera ni nyingi sana ambazo kwa kweli watu wameonekana kumsifia Jamal Gaddafi kwa kitu ambacho kakifanya. By the way ni hatua kubwa sana.
Sana.
Unajua unapofanya kazi alafu unaona matunda.
Ya, ndo unapata ile nguvu ya kufanya kazi.
Kweli?
Huwezi kufanya kazi unajituma, ndo maana hata Harmonize aliweza kuandika ujumbe kwamba da mimi naandika nyimbo nzuri na mashabiki wengi lakini tuzo sipati.
Kweli. Party, why?
Kwa hiyo unajikuta yani wewe muziki wako unapimwa kwa views alivyosema yeye. Yani sasa mimi nafanya kazi, mbona muziki wangu hautembei? Muziki wangu unapimwa tu kwa views, kisha milioni 1 ndo basi imeishia pale. Lakini sipati tuzo. Kwa maana yake unapofanya kazi afu ukapata yani gift fulani au tuzo yoyote kwamba au umefanya umekuwa best kwa kitu fulani, unajivunia sema da, ngoja ni kazi.
Kweli.
Ndio hivyo bako nani huyu ndugu yake na Tanasha Jamal Gaddafi, ambao ni manager wake, ni rafiki yake, ni kaka yake, ni mentor wake.
Jamal Gaddafi. Manager huyo.
Kwa hiyo anasema kwamba anajivunia kwa sababu kama ameshinda yeye nani Jamal Gaddafi, pia ameshinda Tanasha.
Ameshinda Tanasha.
Umeona kwa Tanasha anajivunia sana, anafurahia kwa sababu
Kwamba when one win in a team we are all win.
wins, yeah, kweli.
Yeah, e bwana, sisi tusioongeaje sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi wakati tunapita nazo daily.